Mabibi na mabwana, Chazu Msambi Lengelela The JoFa Media nimeweka kambi hapa katika ikulu hili, tuseme maskani kwa mwenyekiti wa Sedeye Ghetto Boys Bao Bati Sanda Medi Kambi, ambapo ana machache ambayo anataka zungumze na wakereketo wa soka pamoja na mashabiki wote wa mpira kambini Nyarugusu sambamba na wana Ghetto Boys, hasa ukiachia mbali timu ya Sedeye imeweza kuchukua ubingwa wa GRS hapa, walifuicharaza timu ya SDA kupitia mikwaju ya penalty. Unajua ndo mara ya kwanza timu ya Ghetto Boys kuchukua ubingwa toka mwaka 1996 toka watu waingie katika kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu. Na hivyo anaandaa mambo mengi sana, na ndo mara yake ya kwanza yeye kuwa mwenyekiti na tayari amekuja kuchukua ndoo ile pale. Kwa hiyo ana mengi sana ambayo anataka azungumze. Siri yake ni ipi? Toka miaka yote hii mwaka huu ndo amekuja kuchukua tena kombe babu kubwa ya GRS. Kwa hiyo ana mambo mengi na anaandaa sherehe moja hatari. Siwezi nikazungumza yote. Nafikiri tutazungumza naye aweze kuambia siri ya mafanikio ya yeye kuchukua ubingwa na kuandaa wachezaji vizuri. Ukiangalia vizuri walikuwa wachezaji ambao hawana majina, lakini ameweza kuwatengeneza vizuri na amesuka kikosi vizuri akiwa na makocha wazuri, hatimaye wameweza kudondosha kabati, tuseme hivyo. Kwa hiyo twende kwanza tumuone Beti Sanda Medi Kambi, mwenyekiti wa Sedei. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, nimekuja maskani kwa Beti Sanda Medi Kambi, mwenyekiti wa timu ya Ghetto Boys. Nafikiri atajitambulisha majina yake mengine, ikiwa na AKA atasema mwenyewe. Na leo tunakuja kupiga story, yes, unajua ndo bado mabwana harusi ambao wamechukua kombe lile la GRS. Nini ambacho wamejiandaa? Tuseme kwanza safari yao ilikuwaje mpaka hapa? Najua huu ndo nafikiri msimu wake wa kwanza wa pili kwenye timu ya Sedei.
Huu msimu wa kwanza ligi ya pili.
Msimu wa kwanza ligi ya pili hapa na amechukua, ni kama vile amewatoa utasa. Walikuwa wazai, leo mwaka huu amekwenda kuzaa. Kwa hiyo wana furaha kubwa sana na wanaandaa mambo mazuri sana, na siwezi nikasema pale yake, nafikiri atazungumza na nyinyi wapenzi wa soka kambini Nyarugusu na wakereketo pia pamoja na mashabiki walioko nje na ndani ya Tanzania wa Ghetto Boys. Karibu sana kiongozi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Bahati Sande Medi Kambi, mwenyekiti wa CD3 Ghetto Boys Bao.
Asante sana. Kutoa timu kwenye utasa mara ya kwanza kuchukua kombe, watu wengi walitaka kujua ni mbinu zipi ambazo ulizozifanya mpaka kufikia hatua ya timu ya Sedei kuchukua ubingwa wa GRS. Ukiachia mbali mlikuwa timu zile kubwa kubwa ambazo ziliteuliwa, timu zile kubwa za kambi, lakini umeonekana wewe kutoka kwa kishindo na kuchukua ubingwa ule. Safari hii ulitumia nini au ni mbinu ipi ambazo ulizoweza kuzitumia ambazo zilishindwa na watu ambao walikutangulia mpaka ukaja kuzimudu? Ukiangalia vizuri, hauja bado hujawa na umri ule wa kusema kwamba eti una mbinu nyingi nyingi za kutumia. Siri yako ilikuwa ni ipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kibinafsi nikupongeze sana kwa kupata muda wa kuja kuniona, maana mimi ni mtu adimu sana kuonekana. Kama unavyojua mimi sana nipo bize, kuniona si kazi ndogo kabisa. Na hilo ni kushukuru kwa jitihada zako. Kwanza nahitaji niwafahamishe mashabiki wa CD3 Ghetto Boys Bao ya kuwa CD3 ni timu ambayo iliundwa mwaka wa 1996, maana kuna wengine wanasema 97, mimi nasema 96, maana watu kuingia kwenye kambi la Nyarugusu na ndo hapo CD3 ilianza, pamoja ilikuja kutambulishwa rasmi mwaka wa 1996. Kwa hiyo CD3 ishawahi kuongozwa na viongozi wengi akiwemo hata babangu mzazi mimi, kuanzia kipindi cha wakina Kibukila, mzee Kanyama Kaloko, mzee Sande Medi Kambi, mzee Ngombe, wapo wengi. Fikiria kipindi hicho mimi nilikuwa na miaka 9. Hadi sasa nina miaka 32. Ina maana kuna viongozi wengi tena wengi ambao washawahi kupita, na si kwa CD3 tu, ni zone mzima ya tano. Zone ya tano yote. Lakini viongozi hao wote hakuna kiongozi ambaye aliwahi kufaulu kuja kuchukua kombe kama nilivyokuja kufaulu mimi. Na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki na kwa kunijalia uwezo wa kuchukua kombe. Naona umeniuliza swali, ni mbinu zipi ambazo nilichukua hadi timu ya CD3 kuchukua kombe? Vizuri sana. Mbinu si nyingi sana. Mbinu si nyingi sana. Hata wale wote walionitangulia na hawakuchukua kombe, si eti walikuwa wanafeli sana, walishindwa na maamuzi. Kwanza inabidi uwe na maamuzi, ukanie jambo fulani, ili jambo ni lazima liwe hivi. Nilikuja kuta kwenye timu yangu ya CD3 wanafanya mabadilisho vibaya. Nikizani tuliwahi kufanya interview mwaka jana nilipoingia pale, na nikakwambia wanafanya usajili vibaya, wanachukua wachezaji wa underground wanawapeleka kwenye level ya kwanza, wanapokuja kucheza wanashindwa, na hiyo nalo lilinikosti kwenye ligi ya kwanza. Ikumbukwe ligi hii ambayo nimekwenda kucheza ndo ligi ya pili kwenye utawala wangu. Nimecheza ya kwanza nikadondoshwa kwenye makundi, ya pili ndo hii nimechukua kombe. Hivyo hivyo na mimi nilisajili wachezaji wa underground, na baada ya kuwasajili hao niliingia lose kidogo. Lakini katika ligi ya pili nilikuja fanya marekebisho, nilisajili wachezaji wa level ya kwanza na nikaongeza nguvu kwenye mkufuzi, maana nilikuwa na kocha mmoja anaitwa Mheshimiwa Lotare, mtoto mdogo sana lakini ana ujuzi mwingi sana. Nikamuongezea kijana mwingine mtoto mdogo anaitwa Mbaruko, alikuwa mchezaji wa Bilombe. Nilimsajili kwa hela nyingi sana, maana kusajili makocha kama akina Mbaruko si kazi ndogo, kwa sababu nilikuwa nataka ushindi. Kwa hiyo nilimsajili Mbaruko akajazia naye mbinu zake kwenye timu yangu. Kwa hiyo niliongeza mbinu, nilisajili vizuri na nikasajili makocha, nikaongeza mbinu kwenye wakufuzi, na ndio maana nikaja kufikia lengo la kupata kombe.
Asante sana. Ulisema uongozi huu utokea enzi zile, bado una miaka 9. Baba yako na yeye aliwahi kuingia katika sakata hili la kuweza kuongoza timu ya Sedeye, lakini hawakuweza kufikia malengo. Mpaka sasa hivi wewe ndiye umekuja kufikia malengo. Wapi ambapo walikuwa wakifeli?
Sana sana viongozi wengi wanafeli kwa lengo mbili tu. Lengo la kwanza ndio hilo nimekuambia, wanasajili vibaya. Kuanzia usajili ndio wachezaji, kocha ni mchezaji. Unasajili kocha ambaye hana ujuzi mwingi, aidha unamsajili mchezaji ambaye hana ujuzi au uwezo wa kucheza kwenye level ya kwanza. Tukiachana na hilo, wengi sana kamati wanapofeli ni kwenye hali ya kusimamia mali ya timu vizuri. Hapo tu ndo wengi wanafeli, kusimamia mali ya timu vizuri. Kwa mfano, timu ina mdhamini fulani, wengi wanajiita wadhamini na kitu nasema ni mashabiki, wapo USA, Australia, wanatuma hela. Hela hizi muzisimamie kwenye hali ya usajili. Kwa umaskini wa watu wanakwenda, sijawatusi samani kwa hilo. Kwa umaskini wa watu kuliko kusajili wachezaji wazuri, waenda kusajili wale wachezaji wa 200 200 ili mradi yeye abaki na zingine. Na mpira, ndugu yangu, tusifichane, mpira unachezwa usiku na mchana. Mpira unachezwa usiku na mchana. Kwenye hali ya usiku ndo pale tunaona mazingaombo. Mazingaombo yapo mengi na yanafanyika kweli na yapo. Mtu asibishi eti hayapo, mpira ni uwanjani, sio hivyo. Sasa kwenye swala la mazingaombo, wale wasimamizi wanaosimamia yale, wale wenye viti wa matimu wanakwenda vibaya. Wanaenda kuchukua wataalamu ambao hawana uwezo wa kuchezesha mpira usiku, kwa sababu babake anapinga mnyanga tu, anamfuata babake, baba chukua hizi zingine, anaweka mfukoni mwake, hatotumia hela za umma vizuri. Lakini kama hela za umma zimekuja, tafuta wataalamu wanaojua kupiga minyanga, wakupigie mnyanga vizuri, wawape wachezaji nguvu, maana wanaocheza ni wachezaji, lakini wanasaidiwa nguvu tu, wawape nguvu na ushindi utaupata.
Umezungumzia gala, fedha zile ambazo zinachangizwa na mashabiki. Umezungumzia tuseme nyuma ya pazia hapo chungu asilia ile.
Hiyo tena ipo kabisa.
Umesisitiza hilo swala lipo, lakini cha ajabu tu akienda nafasi ile ya kwenda kule kuwakilisha timu kwa wale ambao wanajua kwa hawa watu wanajua vizuri sana kuchezesha mpira kwenye asili, mpira wa usiku, wanapeleka hela ndogo kuliko kupeleka zile ambazo zinastahili.
Sana. Ndio. Mpira wa usiku. Stahili.
Ukiachia kazi ambao wanakwenda kuifanya. Ni timu kubwa, lakini wamechukua wale ambao wana uwezo mdogo. Je, mpira wa kempu unafikiri swala la chungu linainua kabisa soka la kambi?
Kwanza swala la chungu au la mpira wa usiku usiku si hapa kambini tu, upo popote pale. Mi kuna mechi fulani ya Yanga ya Simba nilifuata, walikwenda South Africa kule wakacheza, walikonga moto kwenye uwanja. Fikiria uwanja huku kwetu haijawahi kutokea, wakakonga moto ukawaka na ukaonekana, wakapigwa faini.
Kwa mujibu wao walisema kwamba kulikuwa baridi kali, ndio maana waliwasha ule moto pale.
Hapana, ni kujitetea.
Mtu mwenye akili timamu na mjanja hawezi kosa neno la kujitetea. Lakini fikiria, baridi ipo kwa mashabiki, mbona walikuwa bado hawajaisikia baridi hiyo? Wao inakuwaje waisikie baridi hiyo? Hiyo ni maneno ya kujitetea. Kwa hiyo nikwambie tu, mpira unachezeka hata usiku. Unachezeka, na ukienda vibaya, ukiwachukua hata hao wataalamu wa mambo ya giza giza wabaya ili kupenda kula mali ya umma, hakika mafanikio kuyapata atakuwa ni issue. Kwa hiyo mambo ya giza yanacheza kwenye mpira, tusidanganyane. Na si hapa hapa Kempo tu, hata Ulaya, hata wapi. Mimi nilifuatilia taarifa fulani, Bwana Mbappe alikuwa amestakiwa, sijui alimroga Messi au nani, alikuwa Pogba, alikuwa amestakiwa amemroga Mbappe. Hayo alisemeka. Kwa hiyo pamoja serikali haitambui na inaitambua, mambo ya giza yapo na yanachezeka kwenye mpira, na ukiboronga hapo nako utakuwa umeboronga kwenye ligi yako yote, utakuwa umeboronga.
Safi sana. Nafikiri kamati ya CD kwanza ilisimamishwa kabla nyinyi hamjatawazwa kuingia.
Ndio.
Yeah, na mlipokuja kuingia mliingia na kamati tena mpya. Nafikiri tena uteuzi ulifanyika pale. Vipi, hebu tuseme kwanza ugumu ulikuwa wapi wa kuweza kuwaamini wale ambao uliweza kufanya nao kazi mpaka kufikia hatua ya kutosema kwamba wale ambao walikuwa wakila mali za umma au kuzitumia vibaya ndio maana walikuwa hawafiki malengo ni tofauti na hao ambao ulikwenda kuwachukua. Ugumu ulikuwa wapi zaidi?
Kwanza kuamini, mimi niliwaamini, maana kabla ya kuanza kazi mimi niliwapa semina. Watu wangu, kamati yangu niliwapa semina, nikawaonyesha ni namna gani walionitangulia walifeli na ni namna gani na sisi kupitia makosa yao tunaweza kusonga mbele. Kwa hiyo niliwaaminisha, nikawapa semina na wakaifuata vizuri. Na tena namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nilikutanana na watu ambao hawana sana pupa ya kula mali za umma. Kwa hiyo niliwapa semina wakaishika na wakaifanyia kazi. Na ndio maana nilikuwa nawaamini na kufaulu kwangu kulikuwa kupo very very simple kabisa. Kupo very simple.
Safi sana. Kuingia kwako na kamati iliyotangulia hapo, nafikiri kulikuwa kukuru kakara kwa kuweza kudhibiti ile vurugu vurugu ambazo unajua mtu akishakuja kutangazwa umeshikilia nafasi hizi, hawa wametolewa kidogo, hapana kwa pana mkanganyiko kidogo hapo.
Ndio.
Vipi wewe ulihimili vipi hayo mapigo?
Hizo shida kusema kweli zilitukabili, shida kutoka kwa kamati ilotoka, maana walikuwa wakijigamba eti na ndo kitu ambacho kingine kilitufelisha kwenye ligi ile ya kwanza. Maana hii ndo ligi yangu ya pili mimi kucheza na kuchukua ubingwa. Ligi ya kwanza mambo ambayo yalichangia sisi kufeli ni hayo. Maana kuna watu kwenye kamati ile iliyotoka walikuwa wanajigamba, tukipigwa mechi wanajigamba, mnaona dawa zetu zinavyofanya kazi, na tunawaambia hamtofaulu lolote. Mwende wapi, mwende wapi, hamtofaulu. Watu hao walikuwa wanajigamba, tena wananipigia simu, si eti kusikia kwenye watu, wananipigia simu baada ya mechi nikifeli. Mechi ile nimefeli na kia hapa, tumeenda drone, wamenipigia simu. Wakina dada kutoka USA wana mawakala wao hapa, wanapiga minyanga, wananiambia wewe utakuwa unaenda huko unafanya mambo yako kwenda kucheza mechi, na sisi huku tunabaki na ya kwetu. Tunapiga nyungu kama kawaida mpaka hutofaulu, na wewe utatoka hivi hivi ulivyotuaibisha. Kwa hiyo hilo jambo lilichangia sana mimi kufeli ligi iliyopita, kwa sababu mambo hayo yalikuwepo na watu wao walikuwa wanafanya hayo. Yaani wanafanya mambo ambayo si mazuri, mambo ya giza, kuifanyia CD3 ifeli.
Tena ni watu wa humu.
Waumu humu tena mashabiki sugu wa CD3, na walikuwa wanajitapa, hawakuwa wanaficha, na mimi nilikuwa nawatangaza wazi, maana mimi sina hali za kuficha. Fulani alifanya dawa, alivyofanya dawa amesema nitafeli, si mmeona tumefeli. Kwa hiyo sasa ligi ya pili ilivyokuja, hiyo hali si kwamba ilikuwa ipo, ilikuwa ipo hivyo hivyo. Watu walikuwa wanatumiwa hata kwenye goal zetu, wanakuja wanatupia madawa, tena watu wa kwetu, wengine wachezaji wa kwetu hivyo hivyo walikuwa wanadiriki hata kupewa hela na Bilombe msicheze, lakini nilijipanga. Maana kuna darasa la kwanza na la pili. Niliona hao watu waliokuwa wanafanya mambo ya giza giza kunikomoa mimi walikuwa wanaingia kwenye darasa la kwanza. Nikaona hivi tumeingia kwenye ligi ya pili, nisiende tena na darasa la kwanza kama waliokuwa wanakwenda wao. Ngoja niingie sasa university. Nikaingia huko huko chuo kikuu ndo niliingia. Nikakitoa kitu, nikakileta. Walifanya makeke yao. Tulicheza na Makabe hapa kwenye uwanja wa Chipukizi Eletro. Tena walikuwa wanaenda wanaojifanya waganga kwenda kuchukua udongo eti tupigwe, wanafanya fanya vya kwao. Nikawaambia hicho chuo mlichoingia nyinyi, sisi sasa tumekwenda university, tena tujasomea hapa, tumesomea Uswisi. Kwa hiyo Walifanya ya kwao na sisi tukafanya ya kwetu, lakini kwa kuwa sisi tumeenda chuo kikuu tuliwazidi, tuliwafumua kuanzia wao na uchawi wao wote ambao haufai, tuliwafumua. Nataka nihakikishe uchawi upo kwenye mpira, na ukienda vibaya kwenye uchawi kweli utaboronga. Na kinachowafelisha wengi sana sana, wakuu wa timu wanakula hela za timu, wanaenda chukua waganga wale wa mtoto wa shangazi na mtoto wa nani. Alafu wapo wanafeli kabisa. Kijana anaweza andaa mazoezi vizuri, lakini unavyomfanyia wewe mazingaombo yako, anaingia uwanjani amechoka. Kweli unakuta umeandaa tizi nzuri, zoezi nzuri, tofauti na ambavyo umekwenda kuta kwenye mechi. Ni kwa sababu kijana kafanye amekuwa mzito.
Ushakuwa mzito sana,
Hao si wakina SD hao watani zangu hao walikuwa wanafanya dawa, wanafunga mtu jina lake kwenye tofali. Utakavyokwenda ingia uwanjani unajikuta upo mzito au kimbii. Hao ni mazingaombo. Si kwamba wamemtoa mchezaji ujuzi wa kucheza, lakini wanamzubaisha zubaisha. Mchezaji anakuwa kama mizubaa.
muda unakwenda.
Mtu unakwenda akipata mpira anakuwa yeye mwenyewe anajizingazinga na mpira ajitambue. Kwa hiyo hayo mambo yapo, nikuhakikishie yapo, na ukipata wataalamu wanaokufanyia hayo mambo mabaya ambao si mazuri, hawakuonyeshi njia nzuri ya kukupa maelekezo, utafeli. Sasa mimi nilienda chuo kikuu.
Kwa hiyo tuseme umepata wataalamu wazuri.
Aye bana, nimekifumua kweli, nimeenda tena chuo kikuu, nasema tena hata ligi nyingine ikija leo kesho CD3 nachukua kombe tena na kuhakikishia hili. Nachukua kombe.
Bana, uchawi upo.
Nachukua kombe kabisa. Nachukua kombe.
Mchezo wa usiku unapigwa, nyinyi ambao mnazoea kwenda kuangalia tu jioni, mnakuta tayari mchezo ushamalizika, matokeo tayari washakuwa nayo, na ndio maana pale unaweza ukakuta kuna kuwa na matokeo mfukoni, wakienda kufumuliwa kule kelele zinaanza.
Sana.
Vipi hayo masuala yatakuwa yanatokea upande wako?
Wakienda kupigwa kule
Na wakati umekwenda nawaaminisha hapa,
hayo hayawezi tokea. Maana mimi hata kama ni kupigwa nawaambia mechi hii si ajabu tukapigwa, lakini tujikaze. Siwezi nikawaambia wachezaji maana wana paniki, naita kamati yangu ile tendaji nawaambia hilo. Lakini haiwezi kafikia mimi nipate matokeo twende tutapigwa mechi hii, maana mimi siko pale kwa kupigwa. Mimi nafanya mbinu zote juu chini mpaka kinaeleweka. Na ndio maana nakwambia hivi, pakija ligi nyingine, hata ni mimi nimeomba mdhamini atenge hela zake. Kama kuna mdhamini atatenga hela. Hata nichukue vijana hao wa mitaani waiunge wawe ndio wachezaji wa CD3, wakicheza wanachukua kombe.
ndio maana uliweka wale watoto kule nyuma goal.
Wale ni mashabiki. Wale ni mashabiki.
Mwenyekiti.
Wale ni mashabiki.
Sawa, ni mashabiki lakini walikuwa na kitu, kwa sababu ukiangalia ile mechi palitokea vurugu kubwa sana, na wengi walijiuliza kuhusu wale watoto. Hebu wadhibitishie kitu, walikuwa ni akina nani mpaka watoto wale wakakataliwa kutolewa, mpaka ngumi ya masungusungu ikawa inapigwa pale na mashabiki.
Kwanza niwahakikishie wanajamii watoto wale walikuwa mashabiki wa CD3 Ghetto Boys Bao. Na pili, sijui niseme labda walikuwa wanafuata nini, lakini wale ni mashabiki wa CD3 Ghetto Boys Bao na walikuwa wanafuata mpira wao uwanjani na walijisikia wenyewe wakae upande ule wa upande wao, ina maana upande wa goal, walijisikia wenyewe. Ni mashabiki wetu. Wale si waganga bana.
Haya bana. Bana, Batizana anajua kujitetea. Haya bana, kwa mujibu wake sio mimi. Okay, vizuri sana. Ndani ya makundi mlionekana kulegalega. Mlipigwa na CD na SD, mlionekana kwa uchovu chovu kidogo hivi.
Na SD.
Na umesema kwamba mlikwenda kuchukua kitu kutoka ng'ambo. Je, kipindi kile bado mpo kwenye makundi, hamjakutana na timu ya Bilombe baada ya kuwashangaza watu kwa kile ambacho mlikwenda kukifanya? Nini ambacho kilisababisha nyinyi ule uregevu ndani ya makundi?
Ile ni siasa. Ni siasa ambayo na ni siasa kwa timu pinzani, ila ni mbinu ambazo kocha alichukua upande wetu sisi. Yani zile ni mbinu kocha amechukua. Sisi tulihitaji tupigwe na SD. SD haja tupige eti alitushinda sana nguvu, hamna. Tulipangwa kwenye hatua ya makundi na tulivyoanza tulikumbana na SD. SD alitupiga bao. Kwa uwezo tuliokuwa nao sisi tuligomboa ile bao na tulikuwa na uwezo wa kuongeza nyingine. Mimi niliongea na kocha wangu, usisahau malengo yetu, waachie hawa wafunge haya. Hiyo nakwambia ni serious kabisa. Kocha akaachia, tukafungwa. Lengo la sisi kufungwa ilikuwa ni kuwaaminisha wakina Bilombe kama sisi hatupo nguvu. Lengo la sisi kufungwa ilikuwa ni kuwafanya wana SD, maana tulijua tutakumbana na SD, wajue kama sisi hatupo nguvu. Sasa wakishalegea wao tunakwenda kuwamega. Sasa na ni kweli tulifanya hivyo, wakaja kujikuta sisi hatupo nguvu.
Wakapambana sasa wao wawili, Bilombe na SD. Wakaona kila mtu afanye nguvu zake zote ambazo anazo ili amiliki mwenzake. Kwa hiyo walikuja kujikuta SD amechukua nguvu zote kwa kumpiga Bilombe na Bilombe amechukua nguvu zote kwa kumpiga SD. Sisi tukabaki tupo single. Hakuna mtu anayetukania tena. Na hata kama tulivyokuja kucheza na Bilombe. Bilombe tayari alikuja kujua yeye hapa anakuja kupiga. Kumbe sisi bado ulikuwa ni moto huko kwenye majivu. Tulimsoma vizuri. Na tena Bilombe kwanza wanishukuru. Ningeomba ndugu mtangazaji ambia Bilombe wanishukuru sana tena sana. Mechi tuliocheza na Bilombe, kocha wangu alikuwa amekania apige Bilombe 5-0. Mimi ndo nimewatetea. Mimi kabisa. Nimemwambia kocha wangu kabisa kabisa tuache utani. Nilimwambia kocha wangu hao watu siwapige 5. Kwanza mimi hao ni wakwe zangu. Yule Mbeke. Mbeke ni mkwe wangu. Mimi nimeoa dada yake ya Mbeke. Familia yote wakina Mbeke yote ni wana Bilombe. Mke wangu kabisa ni mtoto wa kina Mbeke, ni mtoto wa Bilombe. Sema hivi ashakuwa sedate.
Kale heshima.
Ai, nikachukua yake heshima. Nikamwambia nitafanyeje bana nisije nikaachwa tena.
Damu ni nzito kuliko maji. Eti.
Nikamwambia kocha, wao watu usiwapige 5, lakini kocha alikuwa amezaminia. Ila namshukuru kwa kuwa mimi nina kocha sana mtiifu. Tukaishia ile 3. Kwanza namshukuru kocha wangu kwa kuniheshimu, namshukuru kocha wangu Mbaruko naye kwa kuniheshimu, na kocha Lotari kwa kuniheshimu, tukapiga ile 3. Kwa hiyo ambia Bilombe wakiniona wanipa hata soda, niliwatetea sana. Wanipe hata soda.
Bana, maneno ya Bahati Sanda hayo. Tupa 3 4 nafikiri Nyagomeni yule ambaye amewaambia huo wimbo. Okay, big up sana. Mmesema kwamba Bahati Sanda amewaambia hivi. Umpatie hata buku, umshukuru, maana ingefika 5.
Fika 5. 5 heshima tu nimechukua.
Haya bana. Okay, Bahati Sanda, kombe mmechukua. Nini mashabiki watarajie? Maana wengi walifikiri labda kutapigwa na sherehe babu kubwa mpaka watu wengine majirani. Watu wa Abeye, watu wa Young Boys, watu wa Chipukizi, watu wa Regideso, KM Tetezi, walizani labda watapata mialiko baada ya kutoka kule kwa kuona Mgumba kajifungua, kumbe itapigwa sherehe babu kubwa, lakini mpaka muda huu bado kimya umetanda.
Ndio, ndio.
Vipi, nini tatizo?
Kwanza niwahakikishie mashabiki wa CD3 kama sherehe ipo. Sherehe ipo na ndugu mtangazaji, mimi nilichokuja ugundua mashabiki wa CD3 kumbe wapo kwenye zone ya 5 tu. Mashabiki wa CD3 kumbe wapo kwenye kambi ya Nyarugusu tu. Wapo ulimwengu mzima. Si ajabu nilipigiwa simu toka Botswana za pongezi. Toka Botswana. Botswana kule sijui kwa mfalme Mswati kama nani kule. Kuna wabembe wamenipigia simu. Kasema kumbe mashabiki wa CD3 wapo wengi sana ulimwengu mzima. Kwa hiyo wote hao wanaulizia kuhusu siku ya sherehe. CD3 kama CD3 tunahitaji tufanye kitu cha utofauti kidogo na sherehe zingine ambazo tulishazoea kuona hapa kambini. Na ndio maana tumechukua muda kidogo. Kwa uwezo wa CD3, uwezo wa sherehe tunao. Hata leo uwezo upo wa kufanya bonge la sherehe, kesho uwezo upo, kesho yake uwezo upo. Lakini kuna mabadiliko tunahitaji tuyaonyeshe kwenye mashabiki wetu na mashabiki wa soka kambini Nyarugusu na ulimwengu mzima. Sasa kuna ratiba ya msanii Diki, sijui mnamfahamu Diki na Baba Levo. Sikufichi Baba Levo anaitambua vizuri sana CD3 na Diki. Hao ni wasanii wanaishi Dar es Salaam lakini wanaitambua sana CD3. Hao wasanii tulihitaji waje waburudishe ili tufanye kitu fulani ambacho kina mabadiliko, kiko tofauti na sherehe zingine ambazo zishafanyika kambini Nyarugusu. Wasanii hao tuliwaita, hadi sasa tunaendelea na mazungumzo nao, na wasanii hao wanatuhakikishia wao watakuwa uhuru kuja mwezi wa 12 kuanzia tarehe 5 mwisho tarehe 10. Kwa hiyo sherehe yetu CD3 tunaipanga kuanzia mwezi wa 12 tarehe 5 hadi tarehe 10, tukisubiri msanii Diki na Baba Levo waje kutusaidia kuburudisha, maana tufanye kitu cha tofauti na watu wengine.
Lakini kwa muda wote hao utaona kama vile mashabiki watakuwa tayari wamekwisha tokwa na ile hamu ya kusubiri sherehe, maana ni muda mrefu kidogo.
Amna, anayependa achoki. Kwanza nikuhakikishie hilo, anayependa achoki. Na kufatana na wasanii wakubwa, kwanza tulikuwa tunahitaji tumuite Diamond, tulishindwa hata kupata namba zake za simu, namba tu za simu tulishindwa kupata. Kwa hiyo atakavyokuja Baba Levo, watu wengi watastuka na watakuwa na mvuto, atakuja na mvuto mwingi na watu watasherekea tu. Sherehe si ya CD3 peke yake, sherehe ni ya Nyarugusu mzima, sherehe ni ya mashabiki wote wa CD3 waliokuwa ulimwengu.
Na ndo maana pale imesema wakina Baba Levo na Diki mtawaona kwenye sherehe ya CD3 mambo yakiwezekana vizuri.
Kwenye sherehe hiyo hakutokuwa na kiingilio au itakuwaje? Itakuwa tu disco vumbi au tunasemaje?
Hapana, hatuwezi weka kiingilio maana tutakuwa kama vile tumewanyanyasa mashabiki wetu wa level ya chini. Tutaweka kwenye uwanja na itakuwa sherehe ya uwazi, maana ni kitu ambacho tunahitaji tukifanya, sio party eti ilipiwe. Ni sherehe ambayo itakuwa wazi na tutaiweka wazi kwenye uwanja, mashabiki wa level ya juu, wa level ya chini wote wafurahie.
Okay, safi sana. Ni nini ambacho unachowaambia timu majirani pamoja na mashabiki kuhusiana na siku ya sherehe?
Kwanza niwaambie ya kuwa CD3 wengi washazoea kabla ya kuingia kwenye sherehe anatoa shilingi 5,000, ndo sherehe za kambi zinafanyika. Sherehe ya kombe na sherekea kombe. Kwa hiyo tena unaombwa mchango shilingi 5,000. CD3 hatofanya hilo, kutakuwa utofauti kidogo. CD3 sherehe yake haombi mtu hela hata shilingi 100, bali anawakaribisha wadau, mashabiki wa soka waje washerekee pamoja na CD3, na sherehe itakuwa nzuri, burudani pamoja na michezo mingine mingine tofauti itakuwepo, na hapo sherehe itanoga na itakuwa kwenye hali ya excellence ya juu.
Okay, safi sana. Kuna taarifa ambazo tunazozisikia mtaani baada ya ukimya huu. Inasemekana kwamba taarifa ambazo bado hazijathibitika kwamba wanakwepesha kwepesha hivyo, lakini yawezekana hela ambazo zilitumwa kwa ajili ya sherehe zishaliwa. Ndio maana wanakwenda na kwepesha kwepesha hivyo, oh tunasubiri fulani, oh tunapanga hichi, tunapanga hichi, lakini zile hela za sherehe tayari zishawekwa kapuni.
Ndiyo.
Hilo lina tafsiri gani? Linakupa mkakasi gani wewe?
Jambo hilo alipo kwenye timu ya CD3 Ghetto Boys Bao. Kwanza ijulikane, ningekuwa nahitaji kula hela mimi na kamati yangu ningekula hela nyingi tu, maana mashabiki wadhamini walijitoa sana kutuma hela kwenye ligi hii, na kweli nilizipokea nikazitendea haki. Lakini hela hizo ambazo wametuma kwa ajili ya sherehe zipo na siwezi nikala hela. Niwahakikishie tu mashabiki zetu ya kuwa hela zao zipo, wasubiri, tunawafanyia kitu ambacho ni kipya kabisa, kitu ambacho hakijaonekana kwenye kambi la Nyarugusu, ili mradi wafurahie. Hela zao zipo kabisa, zipo.
Okay, vizuri sana. Ni jinsi gani ulivyoshukuru timu shirika la GRS kuja kuchezesha ligi?
Shirika GRS kwanza nimshukuru yule mzungu wangu, yule ni mzungu wa CD3 yule. Naomba nimshukuru. Katibu wa Boba aliwahi kusema jambo fulani, CD3 atachukua kombe ambalo litakuwa ni kombe la tofauti na watu wengine. Watu wengine kombe wanazozichukua, mtu anapewa jezi, anapewa cha juu, hatapewa cha chini. Lakini sisi tulipewa kombe ambalo ni la kwanza kuonekana kwenye kambi la Nyarugusu, na tena tukalipewa na mzungu, kitu ambacho hakijawahi kuonekana kwenye kambi ya Nyarugusu. Kwa hiyo mimi ni shukuru shirika GRS kwa muonjo waliotuonjesha. Ikiwa wataendelea hivi hivi, ningewashauri jambo, wafanye marekebisho kwenye hali ya ugawaji vifaa. Kila timu ipewe viatu na kila timu ipewe jezi yake ya kucheza nayo ligi, sio mnacheza mnarudisha, mnacheza mnarudisha. Hiyo inaonyesha shirika ilikotoka kule haijajipanga fresh. Kwa hiyo ikiwa imejipanga na imekuja kimichezo, igawie kila timu jezi yake ya kucheza nayo ligi na viatu. Hilo ndo ningeomba kwa shirika la GRS.
Nafikiri siku ambapo walipeana zile tunzo, hilo swala waliweza kulizungumza na wakasema kwamba zile jezi bado zimehifadhiwa kule kwa sababu ya zile friend match. Labda kunaweza kukatokea mechi za wazee, wanaenda kuchukua jezi pale wanapiga nazo pamoja na viatu. Na pia walisema bado wanajipanga. Wanakuja na mambo mazuri ambayo atakawafurahisha wanasoka na wapenzi wa soka kambini. Je, kipindi watakapokuja kwa mara ya pili, ungehitaji sasa hizo jezi kipindi zile timu zitakapoingia katika hatua nusu finali, au kwanza mwanzo tu zio zinapewa pia za viatu na jezi au?
Mimi ningetaka kuanza mwanzo, yaani timu inavyokubalika kucheza ligi pale pale inapewa viatu vyake na hapo hapo inapewa na jezi yake, inakuwa inaendesha michezo yake. Inapoanguka imeanguka, jezi inabaki ya kwake, viatu vya kwake.
Unawaambia nini mashabiki wa CD3 kwa mchango wao ambao waliutoa tokea mwanzo wa ligi mpaka pale ambapo mlikwenda kuchukua ubingwa?
Kwanza mashabiki wangu wajivunie, wana kiongozi mzuri, kiongozi shupavu, kiongozi mwenye uelewa mkubwa sana.
Bahati Sande Medi Kambi, wajivunie kuwa na kiongozi kama mimi, maana viongozi kama sisi hatupo wengi kwenye kambi la Nyarugusu. Nikifanya sana sana tathmini tunaweza fikia kama wawili tu, hatupo wengi. Kwa hiyo mashabiki zangu, mashabiki wa CD3 Ghetto Boys Bao, wajipige kifua, wana kiongozi na wajivunie kiongozi wao. Asanteni sana.
Mpaka kwa kuja kukamilisha kuchukua ubingwa, ni changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo?
Changamoto labda upande wangu ni kufuatia timu yangu binafsi. Timu yangu binafsi, na hayo ni mambo yangu. Nitayaongea mimi nikiwa na kamati yangu. Lakini kwa upande wa GRS kule sijaona changamoto sana sana isipokuwa hiyo ya kutoa jezi tena na mnarudisha, hilo ndo changamoto nimeona. Lakini nyingi kabisa changamoto nilizopata ni kufuatia timu yangu mimi binafsi. Lakini nitazirekebisha zote changamoto hizo na zitakwisha.
Asante sana. Kwa kumalizia malizia, kwa sababu muda tayari umeshaanza kutukaba kisongo, nini ambacho unawaambia watu wanaokutazama sasa hivi walioko nje na ndani ya Tanzania?
Kwanza kabisa nimeanza na kuwashukuru wadau wote wa soka kambini Nyarugusu, na ninawashukuru sana kamati ya shirika la GRS na shirika yenyewe. Nataka niwaambie sisi timu ya CD3 Ghetto Boys Bao ndo tunazidi kuja, tunawatarajia mambo mazuri sana kutoka kwetu, na bado tutaonyesha mambo mengi. Tutaonyesha mambo mengi, na kama ni kombe, hii si ndo ya kwanza na ndio ya mwisho, hapana. Kombe bado zipo, tutazidi kuzitoa. Asanteni sana na Mungu awabariki wote.
Okay, asante sana. Ni maneno ya Bahati Sandameti Kambi. Alikuwa na mimi Charles Msambia Lengelela. Tulikuwa tunakuja kuzungumza mawili matatu kuhusu sherehe, kuhusu jinsi gani walivyojipanga, ni jinsi gani shukrani zake amezitoa kwenye kamati ya GRS pamoja na shirika, mashabiki ambao walianza nao mwanzo mpaka mwisho, kitu kama hicho. Charles Msambia, The JoFa Media, chao.